Ambapo msichana mwenye umri wa miaka 13 kutoka Yatia huko Baringo Kaskazini ambaye alitekwa nyara amepatikana salama salmin siku tatu baada ya kutoweka. Msichana huyo aliripotiwa kuchukuliwa na watu wawili kutoka Tiaty na kulazimishwa kutembea zaidi ya kilomita 100 kwenda Kapedo Mashariki katika eneo la Tiaty. Nduguze ambao walitekwa nyara nao pia baadaye waliachwa barabarani. Licha ya tukio hilo kuzua hofu ya ujambazi, viongozi wa serikali wamepuuzilia mbali madai hayo, wakidai kuwa kutekwa nyara huko kunahusiana na mzozo wa familia. Kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Sangolo alithibitisha kwamba msichana huyo aliokolewa kufuatia juhudi kabambe zilizohusisha maafisa wa polisi, shirika la Msalaba Mwekundu nchini na machifu kutoka Tiaty. Msichana huyo amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo kwa ukaguzi wa matibabu na msaada wa kisaikolojia.
Unajua watu alisema akienda huko lazima tutumie language nyingine ndio tupate nini, mtoto ikuwa safe. Sasa akatumia, nikamwambia sasa mtoto ni yangu. Hata mtoto saa hii, hata saa ile mtoto ameniona kwa gari, alisema hii ndio ule papa yangu sasa.
Lazima wachunguze vizuri, ni huyu mtu mbona akachukua mtoto, na pia mtoto ni mdogo, unaona, na bado ni mtoto wa shule, bado ako under the government, so suppose washughulikie na achukuliwe hatua kali.
We supported the aspect of referral to the facility and also the counseling sessions. We'll also work closely with the administration to support that we see how the families are united, especially for the aspect of restoring family links.
Na tunawaomba familia zetu, iwapo kuna mizozo katika familia, tuweze kuzisuluhisha kwa njia ambayo ni mzuri, kwa sababu this is a sort of a family issue between families, which led to abduction of the girl.